Manablogu Dennis Waweru kutoka kaunti ya Kirinyaga amefikishwa mahakamani baada yake kudaiwa kuwa alimharibia jina aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Wangui Ngirici katika mtandao ya kijamii. Waweru anadaiwa kuchapisha taarifa za kumdhalilisha Ngirici katika mtandao wa Facebook pamoja na kumhusisha mume wa Ngirici na biashara haramu ya ulanguzi wa viungo vya binadamu. Katika uamuzi wake, hakimu Lisper Gakii alimpa dhamana shilingi 150,000 au bondi ya shilingi 300,000, huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu.
Joseph Munene.
Gospel. Katikati ya is invoked.
Bail and bond policy guidelines and is alive to the considerations that are necessary in setting of bail bond terms. The accused has not been deemed a flight risk and he is said to have adhered to the police cash bail terms. The accused retains his constitutional right to liberty, which is non-derogable, and further, he reserves the right to be presumed innocent until otherwise proven guilty. I find no compelling reason to warrant calling for a pre-bail report, and I shall proceed to admit the accused to bail bond terms, ensuring that the same are reasonable and commensurate to the offense, and further not too low as to entice the accused person to abscond the trial and forfeit the bail and bond amount. So accordingly, the accused person, Dennis Waweru Mugo, is hereby admitted to a cash bail of Kenya shillings 150,000 with an alternative bond of Kenya shillings 300,000 with one surety of similar amount. Pre-trial on 3rd of June of this year before court number 2. The orders of the court.